Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hifadhi za taifa Ibanda Kyerwa na Rumanyika Karagwe zilianzishwa kupitia tangazo la serikali namba 509 na 510 la tarehe 5 mwezi wa 7 2019. Hifadhi hizi zilitokana na kupandishwa hadhi kwa yaliyokuwa mapori ya akiba ya Ibanda na Rumanyika Orugundu. Katika kuwezesha kufikika kwa hifadhi hizo, serikali kupitia taasisi za TANROADS na TARURA imekuwa ikitengeneza barabara mbalimbali zinazorahisisha kufika kwa watalii katika hifadhi hizo. Barabara hizo ni pamoja na Mgakorongo ambayo iko wilaya ya Karagwe hadi Murongo wilaya ya Kyerwa yenye urefu wa kilomita 112 ambayo inafanyiwa matengenezo na TANROADS kila mwaka na imewekwa katika mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami katika mwaka wa fedha 2020 2021. Vile vile barabara ya Omusha Kakaisho Murongo yenye urefu wa kilomita 120 imekuwa ikifanyiwa matengenezo kila mwaka na TANROADS. Mheshimiwa Spika, ili kuwezesha kuna kuwepo na miundombinu mizuri ya barabara ndani ya hifadhi, serikali imetenga shilingi milioni 311.9 kwa mwaka wa fedha 2020/21 kwa ajili ya kuchonga barabara yenye urefu wa kilomita 20 katika hifadhi ya taifa Rumanyika Karagwe. Vile vile kwa mwaka 2021/22 serikali ina mpango wa kutengeneza barabara yenye urefu wa kilomita 51 katika hifadhi ya taifa ya Ibanda Kyerwa na barabara ya kilomita 20 katika hifadhi ya taifa ya Rumanyika Karagwe. Mheshimiwa Spika, ni imani yetu kwamba jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali za kuboresha miundombinu ya barabara katika hifadhi za taifa ya Ibanda Kyerwa na Rumanyika Karagwe na maeneo mengine yote ya hifadhi zitasaidia kuweka mazingira mazuri ambayo yanaziwezesha hifadhi hizo kutembelewa na watalii wengi waliopo katika maeneo ya karibu pamoja na wageni kutoka nchi jirani. Mheshimiwa Spika, katika hifadhi ya Ibanda Kyerwa na Rumanyika tulifanya tathmini baada ya wataalamu wetu kwenda kuainisha mipaka na utekelezaji wake tunaendelea kuandaa mazingira ya kupeleka wataalamu kwa ajili ya gharama za uthamini ikiwemo kuainisha maeneo yenye changamoto hizi za uhifadhi. Lakini Mheshimiwa Spika, tunatoa maelekezo kwenye upande wa maeneo haya ambayo tayari yameshaainishwa kwamba wananchi ambao wanazunguka maeneo haya wasiendelee kubugudhiwa mpaka pale ambapo wataonyeshwa eneo ambalo linahitajika kwa ajili ya uhifadhi na maeneo ambayo wataachiwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kwenye upande wa vivutio, serikali inatambua kwenye hifadhi hizi ambazo ni mpya ambazo tayari zimeshatangazwa zina wanyama lakini baadhi hawapo, hasa vivutio vya wanyama wakali kama simba na tembo. Serikali ina mpango wa kupeleka mbegu za wanyama hawa ili kuimarisha maeneo yenye uhifadhi katika maeneo hayo ili kuendelea kuongeza idadi ya wanyama katika hifadhi hizi, lakini pia vivutio mbalimbali vinavyohusiana na mambo ya malikale na mambo mengine ambayo yanahusiana na vivutio.